Sifuna, your case as the SG is in court. And therefore, you cannot insult Oburu Odinga that Oburu's leadership is a mediocre. You cannot be led by a mediocre. That is a direct insult to the Luo nation and to the Chama Mar ODM. Ka ok inyal bedo the secretary of Oburu Oginga Odinga, you want to tell us how did you become the secretary of Raila Amolo Odinga? You can't claim that you loved Raila Amolo Odinga so much that you cannot be an SG of Raila's elder brother. Mano, you are lying to us. That party you are claiming to neo koro kidwa bedo SG mar Oburu no. The car you are using mpaka sahi, hiyo Prado belongs to the office of Secretary General mar ODM. If you are a man enough, rudisha hiyo gari yenye unatumia yenye unapanda juu yake kila wakati. Rudishia chama gari yake. Kama hutaki kuwa SG wa chama cha ODM, enda tafuta chama yako because you are man enough. Tafuta chama yako, uchague wenye unaweza ona unaweza kaa chini yao. Hata Wamunyoro wako na chama, unaweza kuwa SG ya Wamunyoro. Lakini kwa chama ya ODM sisi tuko sawa na we are supporting broad-based government. The bitterness ya Sifuna asitulete kwa chama. Hiyo hasira yako peleka mbali. Kuna chama mingi sana unaweza kuwa ndani, lakini kutuonyesha madharau. If you don't know, it is Oburu that was the strength behind the bargaining power of Raila Amolo Odinga. Oburu mina ni chayo no. Oburu no be mane bargain on behalf of Raila Amolo Odinga. So when you're telling us that you can't be as a secretary to a mediocre, stop insulting us. Stop insulting the Luo nation. The moment isechayo Oburu, mano ichayowa. Na neno Gachagua nyocha kanyicho ywak e Ramogi TV. Ni sani e koka Gachagua want to tell us that he loved the Luo nation more than ever. Saa hii Gachagua anatuambia ati anatupenda sana mpaka anaona tukielekea mahali pabaya anataka kuturekebisha. When you told us plainly wakati wa hapo nyuma that Raila Amolo Odinga was an acceptable character in the central region, who told you that we want your advice? Who told Gachagua that you are now better than our Raila Amolo Odinga? Gachagua, leave us in peace. We are safer in the hands of Ruto than in the hands of Gachagua and your team yote. Tuache hapo mahali tuko, Ruto tutam, tutaangalia mtu mwingine hapo tukisonga.
Nimekuwa nikifuatilia yale tukio yanafanyika pale Tononoka na nimekuwa mwenye kughadhibika sana. Nataka kuambia Edwin Sifuna ni kwamba chama ya ODM ni chama kubwa, na kama wakazi wa Kibra hatutakukubali tena uendelee kumdhalilisha party leader wetu Daktari Oburu Odinga. Tunakuheshimu sana, na ile heshima utatupa ni kuenda mahali unaenda polepole.
Hata yule Ledama anaweza kuwa secretary wa chama. Kwani wewe ndio umesoma? Kwanza aliingia hapo akiwa amekonda, hata alikuwa anakaa wazimu. Sasa hii chama imeshamtengeneza, anaanza kutusi Oburu. Kati ya Sifuna na Oburu, nani amesoma? Sasa ukiwa na degree, hata sijawahi sikia kesi Sifuna ameshinda. So asitusi Oburu, sisi tuko hapa. Na wewe ukiwa one term, Wednesday usiende mahali rais ako. Hapa Kamkunji sisi ni wa two term. Tuko ndani ya broad based government. Na hapo ndio mahali mzee alituacha. Na turudi kwa barabara tena. Sisi tunataka vijana wetu wenye waliumia wazazi wao wapate haki, mabibi zao wapate kitu. Alafu unataka kuturudisha, na hata Kanduyi mahali unatoka hata MCA ni wa UDA. Kwa unatupeleka wapi? Kanduyi si MCA ni wa UDA. Anatuambia nini? Sisi tunamlipia nyumba kama chama, tumempatia gari anakimbia nayo ya chama, na salary anapata over 570,000 ya chama. Bado anatusi Oburu. Hii hatutakubali. Lazima heshimu party leader wetu. Sisi ndio tumejua sababu gani tumemweka hapo. Atengeneze chama yake na hiyo timu yake Babu Owino wakuwe na chama yao, asituharibie chama. Na sisi kama ODM pia tunasema, tuwaambie partner wetu wa UDA, Zoning lazima ikue. Mahali ODM walikuwa na wabunge, mpaka wapewe hiyo nafasi yao. Mahali walikuwa na MCAs, mpaka wapewe. Kama mlikuwa na gavana yenu, hiyo tunawaachia. Senator kama ilikuwa yetu, tuachie. Women rep tuachie. Ili chama pia ikue. Hatutaki after 2027 tukue na wabunge 20. So tunawaambia UDA, vile tunawaachia Rift Valley mpate wabunge wenu, mtuachie area zetu, tukue na zoning na pia tukue na wabunge kama chama. Nikimalizia, hii kiwanja tunapatia kila mtu nafasi. Hii kiwanja tunapatia kila mtu nafasi. Tumekaribisha kila mtu akuje aseme maneno yake, isipokuwa tu usitusi mtu na utusi rais na utusi viongozi wetu hapa. So naomba wananchi wote wakuwe huru kuja Kamukunji, tuongee siasa, usikie vile nchi inaendelea. Sasa hii rais alipeleka maendeleo Nyanza. Hata kwetu last Sunday niliwaambia ikifika Yala, kutoka Yala mpaka kwetu ni 50 bob. Barabara pia ametuwekea lami mpaka nyumbani. Alafu mtu ananiambia nirudi kwa barabara nipigwe tear gas. Hiyo inawezekana kweli? Jana niliona watu wa Siaya wakidemonstrate, Orengo afanye kazi. Lakini juzi alikuwa na rais hapa KICC akilaunch ile nini na nini ile inajengwa huko Usenge. Last week alikuwa na rais pia huko Siaya. Alafu baada ya siku 2 anawaambia huyo rais nataka aondoke. Wakuje hii tarehe 24 mwezi wa 6 tutakutana naye hapo town. Hiyo ujinga mpaka waache. Waache rais afanye kazi. Hizi vitu tumekaa miaka zaidi ya 45 years kama hatujaona maendeleo Nyanza. Zilikuwa zinakuja tu pole pole. Lakini saa hii wacha niwaambie, Gachagua anatuambia rais aliwadanganya kama Central. Lakini kwao hata jana si rais alikuwa Kiambu? Si amepeleka milioni 900 ya stadium ya Thika? Ministers wako nayo nane na anasema alidanganya Wakikuyu. Kwani hii nchi ni ya Wakikuyu peke yake? Kabila wengine sio watu? So mpaka kama rais wanataka akuwe one term, hiyo uongozi pengine wanaweza kaa miaka 20 kabla hawajaona. Juu Ruto anarudi term ya pili. 2032 either inaweza enda Nyanza ama Western. Ili irudi hapa Central, wajipange. So hatutakubali. Sisi tunaenda kusimama na rais 2027 na tunaenda kupiga kura huko. Hiyo sarakasi, ili zile vitu Gachagua alikuwa anaongea kwa TV ya Radio Ramogi ni kama kuambia Wajaluo, nyinyi mrudi kwa barabara, nyinyi muuliwe, sisi turudi kwa serikali. Hiyo hatuwezi kubali. Sisi watu wa Western, Rift Valley, Coast, Nairobi, tuko nyuma ya Ruto. So naomba wananchi, on Wednesday tuungane na mbunge wetu, tuungane na MCAs wetu ili tukaribishe Rais Kibra atupatie maendeleo.
And now Sifuna is saying that the party leader, he cannot be a secretary for Oburu. Can he be compared with Oburu and Oburu's age? Does he know he will reach that Oburu's age? We are asking Sifuna, if he can't apologize, let him leave ODM officially. We are not going back to Azimio. We are going to the broad-based government that we will get in front, not through the window as we got in. So Sifuna cannot tell us that Mbadi is bad, Wandayi is bad, CS Omollo rach, lakini Oparanya sawa. Have you heard Sifuna speaking about cooperative? He doesn't. And there is no party in Luhyaland that he belongs to. But I'm happy now, let him read how things are working. Winnie is back, whom they thought they would use. So we are intact, and many of them will come back. But we are saying Sifuna, you've been bought by Uhuru Muigai Kenyatta. When he's in the media, he's saying he can't mention who is giving him the trailer that he goes around with. Who is this man? Why can't he mention him? And this is the voice from Kamkunji Grounds, Kibra constituency, saying, Sifuna, we are not with you, we are in two term. Up to 2027. And the 10 agenda things they are speaking about are being applied. We have jobs already. We have CSS. We have PSS. What else do we want? From Coast to Turkana to Western. We want jobs and we want peace, and we don't want to go to the road for our boys and girls and our mothers to be injured for nothing. So, Sifuna, this is a caution from John Otieno Miller that leave ODM alone and make a decision and go. Go to Azimio, support Kalonzo or support Gachagua. We call him Gachietha Sifuna, you know how we used to call him. What changed of late? We are asking you, and that is a question mark. Leave Oburu alone. Oburu as a secretary. We are done our NDC there. We are good to go. Thank you very much.